Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu Hot Chamber? Upo poa kabisa, nami niko good. Nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, nazidi kushukuru kwa kuwa mdau wetu mzuri kabisa unayetuonyesha support yako kwa kucomment na kulike na kuendelea kusubscribe. Share up kwako mdau wangu. Hivi sasa nikukaribishe tena ndani ya Hot Chamber kwa mara nyingine tena. Katika channel yako hii pendwa kabisa na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo hauyafahamu. Basi sisi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana, na wakati huu hapa nimekusogezea story kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Diana Kimari, lakini vile vile nitamzungumzia na mama yake Wema Sepetu. Hope kuna siku nilikuletea story kama sikosei ni jana kuhusiana na Wema Sepetu. Kuna urafiki unaoendelea kati ya Wema Sepetu na Diana Kimari. Tunajua kabisa hawa wote ni waigizaji wa Bongo Movie hapa nchini na wanafanya vizuri tu, wanaipeperusha vizuri tu bendera ya Tanzania kimataifa, lakini vile vile hata hapa nchini kwetu wanafanya vizuri sana kwenye Bongo Movie, wana act vizuri na wameshafanya movie nyingi. Napozungumzia Diana Kimari nadhani unamfahamu. Huyu ni Bi, alianza kuigiza akiwa binti mdogo sana na ameshafanya movie nyingi, na movie nyingi amezifanya na Lulu kwa sababu kipindi kile walikuwa ni age inaenda naendana. Sasa watu wakawa wanajiuliza hivi, kwa nini huyu hana maelewano mazuri, I mean hana urafiki na Lulu wakati ndo rika lake, ndo age yake, alafu kwa nini Lulu amepata jina kubwa, kwa nini Lulu amekuwa mtu mkubwa zaidi kuliko yeye, wakati walikuwa kipindi kile wanarandana kila movie, na movie ambayo ilitrend sana ni ile Foolish Age, lakini vile vile na Family Disaster. Waliigiza wote hawa watu na walifanya vizuri sana, walifanya vizuri sana. Na kwa upande wake Wema Sepetu ameshafanya movie nyingi nyingi nyingi, unajua ameshafanya movie nyingi na watu wa huko Nigeria, lakini na hapa hapa Tanzania ameshafanya movie nyingi na Mariam Kanumba, ameshafanya movie nyingi na watu wengi wengi, na mpaka sasa hivi anazidi kufanya vizuri vizuri, na sasa hivi anazidi kutrend kwa matukio mengi mazuri ikiwemo na kufungua ile duka lake. So tunaona Wema sasa hivi ni mtu wa maendeleo. And tunafahamu kwamba hawa watu wana urafiki. Unajua kuna ule urafiki afu na urafiki ule wa kupitiliza. Unaweza ukawa shosti wa mtu ambaye unaweza ukawa na urafiki na mtu ukawa na urafiki wa kawaida tu kwamba okay, huyu shoga yangu tunashirikishana mambo mengi, au hata kama mshirikishani basi ukiwa na kitu unamwambia au ni vipi. Urafiki upo aina nyingi, lakini urafiki wa hawa watu wawili umeonekana kuwa wa tofauti kidogo, na watu wengi wakawa wanaweka doubt kwamba hapa kuna nini hapa kati ya hawa watu, unajua. So watu wakawa wanasema hawa itakuwa ni wapenzi wa jinsia moja. Unajua kuna wale kuna kama ushai kusikia kuna wale mahusiano ya jinsia moja. Sasa watu wakawa wanasema kwamba huenda watu wakawa hivyo kwa sababu haiwezekani mtu ukawa na urafiki na mtu mpaka ukamchora tattoo. Umemchora tattoo pajani, afu ukaja ukamchora tattoo kwenye hapa kwenye nani, haitoshi ukamchora tattoo kwenye karibu na kifuani hapo ukachora kabisa tattoo ya Wema Sepetu. Na kama unavyojua gharama ya tattoo, na kama unavyojua tattoo huwa haitokagi, yani na huwa inakaa kwa muda mrefu, na ukichora hapo ujue ni kweli umemaanisha kwa hiyo kitu unachokichora, unajua. So yani Diana Kimari yeye, Diana yeye ameamua kufanya hivyo kwamba akachora tattoo kwenye paja, akaona itoshi, akaendelea kuweka tattoo nyingine hapo. Lakini kuna kipindi huyu Diana ilisemekana kwamba anatoka na Ashley. Ashley yule akawa inasemekana kwamba anatoka naye, wakawa wanapiga picha pamoja. Unajua kipindi kile Ashley alivyokuwa na bifu na huyu mzazi mwenzie Tessy. Haikasemekana kwamba huyu Diana kamnyang'anya Tessy bwana wake sijui na nini, ikawa inavuma hivyo, lakini baada ya muda kidogo tukaona kule likashindikana, bibi akahamisha mapenzi jumla, yani kabeba kila kitu kwa Wema Sepetu. Lakini kwa kipindi aliojiwa Diana akasema kwamba mimi urafiki nilokuwa nao kwa Wema ni wa kawaida, ni kama dada yangu, ni kama nini, kama dada yako. I'm just imagine kama dada yako, alafu na kwa nini watu wahisi hivyo kwamba huenda mkawa mna date, kama yani mkawa na mahusiano au ni wapenzi wa jinsia moja hivyo, yani unajua. So yani mambo yakawa hivyo. Sasa bana, nilikwambia kwamba mama yake Wema Sepetu amekuja juu kwa kutaka kwamba watu hawa bana wavunje huo urafiki kwa sababu hawaelewi. Na kuna voice note ambayo Mama Diamond I mean mama yake Wema Sepetu, not the Diamond kanikaa kichwani ashindwe kwa jina la Yesu. Okay, mama yake Wema Sepetu namzungumzia hapa kwamba kuna maneno ameyazungumza, nitakusikilizisha hapa ili uweze kuyasikia, lakini katika hiyo voice note yake amemtaja Diana, lakini vile vile amemtaja na Kenneth. Kama unamjua yule Kenneth Remy, na I mean Kenneth naye ni rafiki yake, ni rafiki wa Wema Sepetu, na mara nyingi sana huwa wako pamoja, lakini vile vile hata Diana pia huwa anapenda sana kumtaja kwenye page yake, anapenda sana kumpost huyu Kenneth. Sasa mama anasema tangu Wema Sepetu aanze na urafiki na Diana na Kenneth, yani ni kwamba Wema Sepetu haendelei. Yani haendelei kabisa kimaisha, ikabaki tu nyuma nyuma pale pale, na kaanza kusema kwamba utakuwaje na rafiki na mtoto kama yule Diana Kimari. Diana yeye kazi yake, Diana kazi yake ni kunywa tu kutwa asubuhi. Na kweli jamani, mimi sijai kusikia maendeleo yote anayofanya Diana. Hata movie siku hizi simsikii. Hata kwenye wenzio wanafanya movie lakini wanajiendeleza na ujasiriamali na biashara nyingine, wana maduka wana, lakini yeye simsikii. Ni kwamba yani amedrop, amedrop, amedrop. Lakini wengine wanaendelea tu kusonga mbele. Sasa sielewi ni kitu gani. So mama yake Wema Sepetu amesema kwamba tangu aanze na urafiki na hao watu mwanae hasongi mbele na mambo mengi yameendelea kutokea. So ameamua kumkanya kwamba aachane na urafiki na hao watu kwa sababu anampoteza, na kuachia muda uweze kusikiliza hiyo voice note ambayo hayo maneno ambayo ameyazungumza mama yake
Naomba mjue mimi ni mama yake Wema, na siku zote uchungu wa mwana hujua mzazi. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na Diana pamoja na Keni. Hao watoto siwataki hata kuwaona. Nikitaka Wema asonge mbele, hasongi mbele kwa sababu ya wale vijana. Wale watu hawana maana katika maisha ya Wema. Naomba mtambue, ninaosafa na Wema ni mimi. Wale wanapenda starehe ni walevi. Diana hana chochote anachokifanya, anakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. Ni mwanamke gani mwenye akili anamshauri Wema kitu gani? Hana chochote anachomshauri. Nimeshamtandika na bado tunaendelea kumtandika. Mimi nahakikisha kwamba mpaka nimvunje mguu, na wale hawawezi kushindana na mimi. Nazi haishindani na jiwe.
Wema Sepetu.
Naomba fanyeni.
Amezungumza kwa uchungu akiumizwa na urafiki ambao unaendelea kati ya hawa watu ambao hauna impact.
Nimechoka nikiwa kama mzazi kuhangaika na hangaika na Wema. Huyo Diana anayejitia kwamba anampenda Wema ni bebi wake, ameshaondoka kwenda polisi.
Unajua bora uwe na rafiki wa faida. Una rafiki mwingine ni wa faida, kuna marafiki wengine ni wa hasara.
Wema akipata matatizo, mimi ndo nasafa.
Sasa wa marafiki wameonekana kuwa ni wa hasara kwa Wema Sepetu. Unajua sio ya kuita na baby sio nini, atakuwaje msichana mwezi umuite baby? Sawa, hata mimi kuna watu wengine huwa nawaita mababy wa kike, lakini hatuna urafiki kihivyo jamani, kama wanaosemwa hivyo jamani. Mungu. Okay, Mungu atusaidie. Na sielewi kama ni kweli au ni vipi, ila inasemekana hivyo, lakini bana mama naye ameongea kwa machungu yake, au uchungu wa mama au juae mzazi. Kuna posti, kuna nani comment fulani hivi ambayo nimeiona, ngoja nikusomee kidogo. Kuna huyu anajiita Mafukunyo wa Insta amesema hivi: huyu mama nadhani angepumzika tu alee wajukuu na kula pensheni. Diana na Wema nani mkubwa? Nani mwenye dhambi nyingi? Uchungu wa mwana ujuae mzazi, kwani Diana naye mzazi wake jiwe kaa Diana. Katoto kana miaka 19. Kawe nani amini 19. Wema kubwa zima anaweza hata mzaa. Alafu useme Wema anaharibiwa na Diana. Ehe, inaingia akilini kweli? Bi Mariam, nadhani huyo mtoto ungemwacha Mungu, umshukuru tu Mungu. Alaham, una watoto wengine wanne wanajielewa. Huwezi kupata watoto wote wanajielewa, labda uwe na bahati sana. Unajua amemaanisha kwamba huwezi ukapata watoto wote wanaojielewa. So kati ya watoto wanne amemaanisha kwamba Wema hajielewi. So aendelee kudili na watoto wengine. Jamani jamani. So akaendelea kusema kwamba tena una bahati mtoto mmoja tu ndo anakusumbua. Unajua kuna watu wengine wana watoto 7 na wote wabovu, mwingine mwizi, wengine wabakaji, wengine walevi. Sasa huyu kama ulishindwa toka na miaka 3 ndio basi tena ashafikisha 30 utavunja miguu, unajua dunia nzima. Ila tatizo ni mwanao, sio rafiki zake. Ukiona Wema anakaa na hapa sijui kamaanisha nini, ajue tu na yeye ni mlevi. Shukuru Mungu tu. So akamwambia Bi Mariam au mama yake Wema Sepetu kwamba acha, yaani abaki tu kushukuru, acha, yaani amshukuru tu Mungu kwa jinsi ya tabia ya mwanae. Kama Wema na miaka 30, kwa nini awe na urafiki na I mean, na Diana ambaye ana miaka 19? Huoni kama kuna question mark hivi hivi inaingia akilini kweli? So watu wamecomment na kusema kwamba Aachane tu, yani ataumia kichwa, aachane tu na Wema, mwache kama alivyo. So mama akae tu akitulize kwamba ana watoto wengine ambao wanaweza akadili nao, lakini aachane na huyu Wema kwa sababu ana miaka 30 sasa hivi na ni mtu mzima na anajua kile anachokifanya. So kama anadate na Diana it's okay. So mama asiumize kichwa chake kwa ajili ya hilo. Nakupa muda wa kusikiliza hii voice note, then utaniambia una mtazamo gani kuhusiana na hili, na je ni kweli au ni vipi? Uta drop up comment yako na like pia, lakini kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa urahisi zaidi. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.